Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ni mimi Mama Sims. Huu ujumbe ni kwa ajili ya watu wa Mungu, hasa kina mama na mabinti. Hebu tuombe kabla ya kuendelea. Takatifu, tunasema asante. Asante Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana. Asante muumba wa mbingu na nchi ya vyote vilivyomo. Kwa kupitia Yesu Kristo tunasema asante kwa nafasi hii umetupatia kumega mkate wa uzima. Tunakusihi Bwana, neno hili likaende kukutana na mioyo yetu, kaitayarisha ikawa ni udongo wenye rutuba. Tukipokea neno hili likaende kutenda kazi ndani yetu na kuzaa matunda kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunatiisha mazingira tuliyopo na vifaa vinavyotumika kwa ajili ya kutoa ujumbe huu na kusikiliza ujumbe huu kwa wanaosikiliza. Tunavitiisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tukiomba Bwana Roho Mtakatifu akawe karibu nasi kama mwalimu wetu, na tukaweze kuelewa. Kila mtu asemeshwe sawasawa na safari yake pale alipo katika kutembea na safari yake na wokovu pamoja nawe Yesu Kristo. Tunakushukuru, tunakubariki na kukutakasa Bwana. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amina na amina. Mpendwa, karibu kwa ajili ya neno hili. Nimekuwa ninasukumwa kwa muda kidogo kutoa somo hili kwamba watu wangu inabidi waelewe umuhimu na thamani ya vichwa vyao. Vichwa, kichwa hiki. Unaweza ukasema unasema nini Mama Sims? Ngoja nikueleze. Vichwa vyetu sisi tunaelewa vichwa, kichwa cha mwanadamu kinabeba ubongo. Hiyo kila mtu anaelewa. Ubongo tunajua ni sehemu ambayo tunawaza, tunafanya maamuzi, kuna kumbukumbu, kuna uelewa. Na kuna sehemu ya huo ubongo kwa wale ambao wamesomea mambo ya mwili wa binadamu, kwa sababu labda ya fani yao ya kazi, labda ni daktari au ni wauguzi, tunajua sehemu ya mwili ya ubongo inahusiana pia na hisia, inahusiana na tabia, inahusiana na uwezo wao wa kipaji. Labda mtu ana kipaji kwenye hesabu, mtu ana kipaji kwenye uimbaji au kupiga chombo cha mziki, uchoraji, ubunifu, kutengeneza ramani, iko kwenye ubongo. Ndio maana tumeona watu wanaopata ugonjwa unaitwa stroke, inategemeana ni sehemu gani. Wakipiga CAT scan au MRI, unaona ubongo ulipoathiriwa, yule mtu anaathirika katika sehemu ile. Kuna sehemu tunajua kabisa huu ubongo wake tunaona kwenye picha hapa ameathirika upande wa huu fulani, wa kulia, kushoto au sehemu fulani. Tunategemea ashindwe kuongea au ashindwe yani mguu wake au mkono wake utaathirika. Kuna sehemu ya ubongo inaathiri mpaka kupumua kwetu. Kuna sehemu ya ubongo ina control mwili mzima. Tuendelee. Sasa vichwa vyetu pia, nazungumzia vichwa vyetu, wanadamu wengi wana nywele. Kumbuka kwenye nywele yako kuna DNA. DNA ina alama, yani ina kitu fulani kama, yani kina kitu fulani cha kusema huyu kwanza, huyu nywele ni ya binadamu. Na hii nywele ina DNA ya kwako wewe binafsi. Tuendelee. Neno la Mungu linasema nini kuhusu vichwa vyetu? Tukisoma Luka 12:7 tumeshaambiwa, lakini hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Msiogope basi, bora ninyi kuliko mashomoro wengi. Mashomoro ni aina ya ndege. Kwa nini neno la Mungu likaona umuhimu wa kutamka nywele zetu na kuhesabiwa kwa nywele zetu? Tutaongea, tutaelewa hili somo vizuri. Ukisoma tena Zaburi 139 mstari wa 14 twende mpaka 16. Neno la Mungu linasema hivi: nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu, na nafsi yangu yajua sana. Mifupa yangu haikusitirika kwako nilipoumbwa kwa siri, Nilipoungwa kwa ustadi pande za nchi, pande za chini za nchi. Nisamehe hapo. Macho yako yaliniona kabla sijakamilika, chuoni mwako ziliandikwa zote pia siku zilizoamriwa kabla. Haleluya, haleluya. Naomba nirudie mstari wa 16. Macho yako yaliniona kabla sijakamilika, chuoni mwako ziliandikwa zote pia siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Mpendwa, tunazungumzia thamani ya kichwa. Mungu alipotuumba alijua anachokifanya na alituumba kwa sababu. Ndicho maana unaona nywele zinatokea sehemu fulani katika mwili wa binadamu na sio zingine. Mungu ana sababu zake. Ndio maana unaona wengine wanaumbwa wana nywele laini, ngumu, tofauti. Mungu ana sababu zake. Twende kwenye hiyo ni kichwa. Kichwa tumesema kwenye kichwa nywele zinaota. Kwenye kichwa pia tukumbuke tuna macho, tuna masikio, tuna vinywa ambavyo umuhimu wake tunauelewa. Kichwa ni ina umuhimu wa kupitisha baraka zako, baraka za mtu. Tusome Mithali 10 mstari wa 6, unasema baraka humkalia mwenye haki kichwani, bali jeuri hufunika kinywa chake mtu mwovu. Andiko hilo limesema baraka hukaa wapi? Kichwani. Jeuri hufunika kinywa chake mwovu. Tunaona kinywa hiki kipo kwenye kichwa hiki. Sasa kile kinachotamka matamshi ya mdomo yetu, kama hatuna hekima ya Mungu, kama hatuna neno la Mungu, kuna tatizo linatupata lazima. Tunaelewa hiyo? Sawa, tuendelee. Kichwa kinabeba hukumu. Nitarudi tena nitaelezea vizuri. Kichwa kinabeba hukumu. Joshua mstari wa sura ya 2 mstari wa 19. Tusikie nasemaje. Haleluya. Ndicho maana Bwana Yesu asifiwe sana. Ndicho maana tunaposema kichwa kinabeba baraka, ndicho maana ukitaka kumbariki mtu, mtumishi wa Mungu akitaka kukubariki, si anakuwekea mikono? Ukiwekwa wakfu unawekewa mikono. Watoto zetu tunatakiwa tuwawekee mikono kichwani, tuwaombee na kuwatamkia baraka. Unaweza ukatamka baraka bila kuwagusa kichwa, lakini ina nguvu na uzito zaidi ukiwawekea mikono. Na nikizungumzia swala la watoto wetu hapo, ninaomba nizungumze kwamba watoto wetu tuwafundishe wawe makini sana na ni nani anawagusa gusa vichwa vyao. Mtoto tutazungumza mambo mengine kwa sababu watoto wetu wanaenda kunyolewa nywele. Kuna baadhi yetu wanapeleka watoto kusukwa. Tukielewa hili somo vizuri, tutajijua kuanzia leo tunaenenda vipi. Ila kichwa kinabeba baraka. Baraka ya mtu inakaa kwenye kichwa cha nani? Cha mtu huyo. Tumesema pia kichwa kinabeba hukumu. Ukisoma Yoshua 2:19 inasema itakuwa mtu awaye yote atakayetoka katika mlango wa nyumba yako kwenda njiani, damu yake. Haya maelekezo alikuwa anawapa Joshua watu wa Mungu wakati ule. Walikuwa wanataka kuingia nchi ya Kanaani. Damu yake itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe, na sisi tutakuwa hatuna hatia. Na mtu atakayekuwa ndani ya nyumba yako, damu yake itakuwa juu ya vichwa vyenu, mkono wa mtu ukimpata. Kichwa kinabeba hukumu. Kichwa kinabeba wajibu wa kuulizwa damu ya mtu. Kichwa chako wewe mwenyewe na kichwa changu mimi mwenyewe, nikija nikajiweka mahali pa hatari, nikakosea, nikatoka maisha au nikahukumiwa mbele ya Mungu, ile hukumu ni juu yangu mimi mwenyewe.
Iwapo mimi nitaacha kukuonya kuhusu mambo ya Mungu vizuri, watu wa Mungu wale ambao wanapitia meseji zetu, nitakuja kudaiwa. Kwa sababu katika mimi kuongea naweza natakiwa nimfikie mtu mmoja tu. Ni huyo anatosha. Damu yake sitaulizwa kwa sababu mimi nimetii kusema hayo ninayosema, au kufundisha yale ninayofundisha kina mama, kuonya yale ninatakiwa kuonya, kushuhudia yale ninatakiwa kushuhudia. Tuendelee kuhusu kichwa. Tunajifunza kuhusu thamani ya kichwa na nywele zetu katika ulimwengu wa kiroho. Samueli 2 sura ya kwanza mstari wa 16 unasema Daudi alikuwa anazungumzia yule kijana. Kuna kijana askari aliyempiga upanga Sauli akamalizia akafa. Daudi akamwambia yule kijana, damu yako na iwe juu ya kichwa chako mwenyewe, maana umejishuhudia nafsi yako ukisema, nimemuua Masihi wa Bwana. Yule mtu aliuawa kwa kosa la kusema yeye mwenyewe ndio amepiga upanga Sauli. Katika kile kisa ukisoma, hebu tusome tuhakikishe na mimi sijakosea mahali, maanake na mimi ni mwanadamu. Wanasema waraka wa pili wa Samueli mlango wa kwanza, tuanzie mstari tuseme wa 8. Tuseme tuanzie yule mtu aliyeenda kuripoti, mstari wa 3. Daudi akamwambia, umetoka wapi? Akamwambia, nimeokoka katika kambi ya Israeli. Daudi akamwambia, yalikwendaje? Tafadhali uniambie. Akajibu, watu wamekimbia vitani, tena watu wengi wameanguka wamekufa, hata Sauli naye na Yonathani mwanaye wamekufa. Haleluya. Daudi akamwambia yule kijana aliyempa habari, umejuaje ya kuwa Sauli na Yonathani mwanawe wamekufa? Yule kijana aliyempa habari akasema, nalikuwapo kwa nasibu juu ya kilima cha Gilboa, na tazama, Sauli alikuwa ameegemea fumo lake, na tazama, magari ya wapanda farasi wanamfuata kwa kasi. Naye alipotazama nyuma, akaniona, akaniita, nikajibu, mimi hapa. Akaniambia, unani wewe? Nikamjibu, mimi ni Mwamaleki. Akaniambia, tafadhali simama karibu nami ukaniue, maana shida imenipata, kwa sababu roho yangu ingali hai ndani yangu. Naye yule kijana akajishuhudia. Basi nikasimama karibu naye nikamuua, kwa sababu nalijua hakika ya kuwa hawezi kupona baada ya kuanguka. Kisha nikaitwaa ile taji iliyokuwa kichwani mwake na kikuukuu kilichokuwa mkononi mwake, nami nimevileta hapa kwa bwana wangu. Aisee, huyu mtu namhurumia sana. Yaani hii hukumu ilimwangukia kabisa yeye mwenyewe, kwa sababu alitoa ushahidi mwenyewe kwamba ameua. Neno la Mungu linasema nini? Usimguse masihi wangu. Tunaosema wachungaji, tunaokosoa wachungaji, tunaokosoa mtumishi yoyote yule wa Mungu, yoyote yule, kwa kitengo chochote kile, mimi siinuagi mdomo kusema hata nikiona anafanya nini. Nina ya kwangu ya kunitosha. Ninajaribu kuyakwepa ili na mimi nikastahili kuingia mbinguni. Hatutamki wala kutenda chochote dhidi ya mtumishi wa Mungu. Kama uelewi kitu, omba. Tuendelee. Matendo ya Mitume 18:6 inasemaje? Walipopingamana naye Paulo, sasa hapa hichi kisa ni cha Paulo na wale watu walioenda kuwahubiria neno. Walipopingamana naye na kumtukana Mungu, akakung'uta mavazi yake akawaambia, damu yenu na iwe juu ya vichwa vyenu. Mimi ni safi tangu sasa, nitakwenda kwa watu wa mataifa. Damu, kichwa chetu kinabeba hukumu. Hicho ndio somo ambacho nilikuwa ninataka kusema hapa. Tuendelee. Umuhimu wa kichwa. Kichwa kama tulivyosema hapo awali, kichwa chetu tumesema kina nywele, kinabeba baraka, kinabeba hukumu. Ina maana gani? Tuchunge sana maamuzi tunayofanya, tuchunge sana maarifa na information tunazochukua, tuchunge sana maamuzi tunayofanya kutokana na hizo information tunazozipata. Ndicho maana kama umeokoka, unampenda Yesu, unasema unaenda mbinguni, hakikisha umelijua neno vizuri, na hakikisha umelitii vizuri, na hakikisha unaelewa kwamba Bwana Yesu anakuja kuchukua kanisa lisilokuwa na mawaa wala kasoro yoyote. Hakikisha kwamba tumeitwa, uelewe neno linalosema tumeitiwa sisi kujitenga na ulimwengu huu na mambo yake. Sasa maamuzi yako na kutembea tunavyotembea kina mama, hasa kina mama naongea nao, yasije akatufanya nini? Yakatufanya tukapotea. Yasije akatufanya tukakosa kuingia mbinguni. Yasije akatufanya tukamkosa kumpendeza Mungu. Yasije akatuletea hukumu sisi wenyewe. Sasa tusikie neno la Mungu zaidi linasema nini kuhusu nini? Kichwa. Kichwa chetu kinabeba aidha heshima au kinabeba aibu. Wakorinto wa kwanza 11:4-5 inasema, kila mwanamume asalipo au anapohutubu naye amefunika kichwa, yani amevaa kofia, kilemba au vyovyote, yu aibisha kichwa chake. Bali kila mwanamke asalipo na anapohutubu bila kufunika kichwa, yu aibisha kichwa chake, kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa. Hii ndiyo maana wengi wetu tumeamua, ninakuambia tulichoamua sisi wengine, wewe omba, ingia magotini, uombe Bwana Yesu akusemeshe, Roho Mtakatifu akusemeshe ufanye nini. Ila ndicho maana wengi wetu tumeamua kufunika vichwa vyetu tunapoingia kusali, tunapoingia kwenye nyumba ya Mungu na asalipo. Sasa kwa sababu wengi wetu tunasali muda wote, muda wote ule, mimi nataka niwe tayari kuomba, nafunika kichwa muda mwingi sana, mwingi. Labda ni ndani tu ya nyumba yangu, ndio mimi nilichoamua kufanya mimi binafsi. Sasa wewe utaamua utakachoona inafaa. Binti yako umfundishe unachopaswa, kwa sababu kumbuka hukumu tumesoma, kichwa kinabeba hukumu. Kila ambacho humfundishi mtoto wako utahukumiwa wewe. Mfundishe. Maamuzi yako ndani ya mwanadamu. Mtoto wa miaka 5 hata 6 anaamua, nimeambiwa kuiba ni vibaya, lakini anaamua leo ninaiba. Nimeambiwa nisome neno kila siku, anaweza kaamua leo sisomi neno, lakini mradi wewe umeshamfundisha, unamsimamia, unamkumbusha, unafanya kila unachopaswa kufanya kama mlezi au mzazi, hukumu yake yule mtoto haiko juu yako. Ni machozi na huzuni sana kuona baadhi ya watoto wetu hasa wakubwa na wengine wameamua hawaitaki njia ya Mungu. Ni cha huzuni, lakini unafanya nini mzazi? Mzazi unaingia magotini, unaingia vita vya kiroho, unaendelea kumwambia Bwana Yesu, sikuzaa mtoto awe kuni ya jehanamu, tafadhali. Unaendelea kupambania yule mtoto, unaendelea kupambania yule binti na yule kijana. Tuendelee. Hapa ndicho maana tunazungumzia kufunika kichwa. Sasa kuna wengine wana ubishi mwingi, wana maelezo mengi, wananukuu wachungaji wao, wananukuu dini yao, wananukuu mapokeo yao. Mpendwa, kuingia mbinguni ni njia nyembamba. Ni njia nyembamba na kuna utaratibu. Hakikisha unampendeza Mungu kwa kila njia na kwa kila namna. Ukifika pale malangoni, sababu zetu hizi na maelezo yetu haya ambayo hayaendani na neno la Mungu, sidhani kama yatasikilizwa. Sidhani. Nasema sidhani kwa sababu mimi sina hakika kitakachoendelea wakati ule. Mimi najitahidi ikifika wakati wangu mimi nisiwe na hatia yoyote. Ndicho maana ninaongea haya. Tuendelee. Sasa wengi wetu, nitaongea kitu alafu nitaendelea. Kichwa, tumezungumzia uumbaji tulivyoumbwa. Mpendwa, hiki lazima nitakiongea, kitawakwaza wengi. Iwapo nywele zetu tumeambiwa zimehesabiwa zote, na tunajua kwenye neno la Mungu sehemu nyingine tumeambiwa hatutakuwa na uwezo, hatuna uwezo wa kuongezea nywele. Sasa ina maana tunaoongezea nywele tutajibu maswali. Tunaongezea nywele, unaongezea rasta, unaongezea wigi, unaongezea human hair, ambacho hatujui kwa uhakika zimetengenezwa wapi na zimetengenezwa vipi. Hatujui zimetamkiwa mavitu maneno gani. Uchunguzi umeonyesha baadhi, inawezekana sio zote, baadhi ya nywele hizi za human hair zimetoka kwa watu ambao dini yao wanajitoa kwa kukata zile nywele. Labda mtu alikuwa anaumwa sana au anaweka nadhiri na miungu. Hawamwabudu Mungu wa kweli tunayemwabudu huyu wa Biblia. Wameweka nadhiri kwa miungu yao, au ameugua anaenda kutoa, ni kama anatoa mikosi, anatoa, kuna maneno anazungumzia wakati wanakatwa zile nywele, na wanakatiwa zile nywele katika dini yao, wanakatiwa kwenye hekalu zao, sehemu zao za kuabudu. Zile nywele zinakusanywa, zinauzwa, zinapelekwa viwandani. Ehe. Kumbuka nywele, nimesema mwanzoni, nywele ina carry DNA ya mwanadamu. Kwa hiyo unapochukua DNA ya mtu mwingine unaweka kwenye kichwa chako, kuna mambo unayofanya ambayo sidhani kama inampendeza Mungu. Wigi, hata mwingine anaweza akasema, mimi navaa tu synthetic, sivai human hair. Synthetic imetengenezwa wapi? Imetengenezwa kutumia nini? Na wanasema neno la Kiingereza, actions speak louder than words. Kwa matendo yako ya kuchukua nywele bandia ukaweka au ukasukia, unasema nini kwa Mungu? Unamkosoa Mungu? Unasema nini? Yaani yule malaika wako anayeandika mema na mabaya, anaandika nini kuhusu wewe? Haya, mwingine haelewi kwamba inasemekana kutoka, mimi nasikiliza watu wale ambao walikuwa kwenye ulimwengu wa giza afu wakaokoka, wengi wao kutoka nchi mbalimbali wanasema zile nywele zinabuniwa, staili zinabuniwa kuzimu. Tunajua nywele zile zinakuja zinasema made in China. China si miungu wanaoiabudu, kuna Wakristo kule, kuna waliookoka kule, lakini hao wenye viwanda vya hizi nywele hatuelewi. Alafu wanasema kuna uunganiko na kule kuzimu, zinabuniwa hizi staili zote za siku hizi zote, staili ya nywele ya nywele, nguva, sijui nini nini nini. Sasa mtu unapoweka zile maneno yangu haya, ninaomba hukumu yako iwe itakuwa juu yako wewe. Sisemi kwa vibaya, ninakuambia neno la Mungu lilivyosema. Hukumu ya mtu iko kwenye kichwa cha mtu kutokana na maamuzi tunayofanya nini, tunayofanya. Sasa kama ni makosa kuweka nywele za rasta, kusuka nywele, kuweka mawigi, kusukia extensions, hayo ni wewe, maamuzi yako. Mimi nimeshaongea. Nywele zangu ni za kawaida, wananiita sijui 4C. Mwanadamu ana nywele tofauti kichwani mwake, kuna kwengine laini, nyingine ngumu. Nywele zangu siweki chochote, siweki dawa, situmii hata hair dryer. Naziosha, nazichana tu vizuri, napaka tu mafuta ya kawaida yasiyokuwa na manukato sana, mafuta ya asilia kabisa. Yaani mafuta mimi napaka yale ambayo mimi nimeenda extreme, utaniita nimezidisha. Mafuta ya nazi ambayo tunapikia chakula, mimi nanunua container yangu, naweka organic, hayana madawa, naweka hapo. Mafuta ya olive naweka hapo. Saa nyingine unaweza ukachanganya mchanganyiko, napaka conditioner yangu ile wakati wa kuchana nywele zina maji, nachana, naweka mafuta, nachana, nafunga vizuri kitambaa changu, ninaendelea. Ndio uamuzi niliofanya mimi binafsi. Sitaki nikose kuingia mbinguni kwa sababu ya nywele. Ninajiuliza, hivi mateso aliyoteseka Bwana Yesu ni ya kiasi gani mimi nione eti kujinyima staili za kisasa hizi nione ni gharama kubwa? Au hivi tuko serious kweli na kwenda mbinguni? Ndicho maana rudia zile shuhuda zinazosemwa, mamilioni wanaingia kuzimu, na wanasema makanisani kumejaa wanawake, mbinguni wanawake ni wachache. Usibishe ni hilo neno, kuna sababu. Mwingine anaamua ameweka dreadlocks. Dreadlocks ni kusuka bado. Dreadlocks zinaunganikana na dini fulani ya Marastafarian, ambako sidhani kama wanafuata Biblia. Sijaichunguza kwa undani sana dini yao. Mimi najitahidi kujua ile neno la Mungu kwanza, nilielewe mimi, lijae ndani yangu. Kwa hiyo staili zote hizo, kinyume na kuchana tu nywele zako hivi, mpendwa, utakuja kujibu maswali magumu sana mbele za Mungu. Jihadhari, ingia magotini, omba Bwana Yesu akusemeshe. Na cha kushangaza, kabla sijasikia Hizi shuhuda nilikuwa tunajiendesha ninavyojua mimi. Nilivyoanza kumuuliza Mungu, Bwana Yesu, Roho Mtakatifu akawa ananisemesha. Anasema, hukuniuliza. Roho Mtakatifu alinisemesha kwa mimi binafsi. Anaheshimu utashi wa mwanadamu. Ndicho maana usipomuuliza, ukija na moyo mkunjufu na unyenyekevu, atakuelekeza. Na nimeshangaa vitu nilivyoelekezwa kwa mimi binafsi kuhusu hizi nywele, hichi kichwa hiki. Kuna maelekezo mimi binafsi nimepewa kutokana na kile ninachokifanya mbele za watu wa Mungu. Siweki kitu chochote kichwani hapa, hata jinsi ya kufunika kichwa. Kuna maelekezo yangu binafsi nimepewa. Alafu wanasema Mungu asante. Unajua kuna mtu mwingine safari yake na Yesu, yani Mungu anamuonea, ana wivu naye, anamuonya, mimi sitaki ufanye hivi, nataka ufanye hivi. Hebu niambie, ni thamani, ni baraka iliyoje? Mtu anaona huyu ni mtu wangu mimi, nataka nimwambie aenende hivi, asije akaikosa mbingu. Na kuna wengine Mungu asemi nao, anawaacha tu, anawaacha tu na mambo yao, waendelee tu na ujuaji wao, waendelee tu na sababu zao, ananyamaza. Ndio maana nasema nenda magotini mbele za Bwana Yesu aseme na wewe. Halafu ngoja nikueleze kitu kingine mpendwa. Kichwa tunasema kinabeba baraka, kinabeba hukumu. Unapeleka kichwa chako kwa msusi. Nitakueleza wasusi kwa hizi nchi za nje tulizopo, wengi ni watu wa Afrika Magharibi ndio wanafanya hiyo kazi, na wengi ni watu ambao sio Wakristo. Sasa unaweza ukaimagine ni vitu gani anavifanya pale kulinda biashara yake, jinsi gani anaabudu, ni kitu gani kinamvutia wateja pale. Utajaza mwenyewe majibu kwenye parandesi. Ndio huyo unamruhusu anashika kichwa chako. Je, wakati mimi zamani nilikuwa naenda kusuka kwa hao watu, hata mmoja wapo ni wa Afrika Magharibi, alafu alikuwa ameokoka yeye, na nimejaribu kumshuhudia lakini anakwazika. Sidhani kama ataacha ile kazi, sijui, namuombea aache ile kazi, afanye kazi nyingine. Mpendwa, zile nywele anapokuchana, za wakati mimi naenda kusuka, nilikuwa najitahidi eti kwenye kichanuo nazikusanya, kwa sababu nilikuwa nimeanza kuelewa mambo ya kiroho, lakini sasa nashindwa kuelewa kwamba bado nilikuwa sijui, sijapata ukweli, fahamu, information za kutosha. Nilikuwa bado ninasuka, nilikuwa bado simpendezi Mungu. Unatoka hapo kichwa kinakuuma, unasema mimi ndio kawaida yangu. Unakunywa Tylenol siku mbili tatu, mwingine na mkono mbaya siku wiki nzima. Ngoja nishuhudie mimi mateso, sio mateso, ujinga nilikuwa naufanya na hizi nywele. Nilikuwa nikienda Tanzania, tunaenda kwenye mambo ya huduma, tunaenda likizo kuona ndugu na familia. Kuna wakati fulani nilikuwa nasukwa na wapendwa, watu fulani, sio wapendwa, watu fulani. Na tulikuwa tunapendwa tukienda Tanzania tunasukwa kwa sababu ni bei rahisi. Nchi za nje kusukwa ni dola kuanzia 100 na kuendelea kutokana na style. Ukisuka zile rasta ndogo ndogo ni 150, 200, 300. Najua wengine wakisikia hilo wasema, "Hey, mimi afadhali niende Ulaya kusuka nywele." Mpendwa, chunga sana unachosema mdomoni. Ni biashara hiyo ina baraka au ina hukumu mbele yake. Unafanya nini unaposuka mtu nywele? Wengine ndio biashara zenu. Ninamuombea Bwana Yesu aseme na wewe, ubadilishe biashara. Sasa mimi nilikuwa nasukwa na mtu fulani, watu fulani, yani wanakuja watu wawili watatu, tumalize haraka. Mpendwa, mmoja wapo akaanza kutoa story bwana. Anasema mimi kuna siku nilikuwa nasuka bwana. Nilikuwa hapo anazungumza hapo anaendelea kunisuka. Nilikuwa nasuka bwana, kumbe nasuka jini. Nasuka simalizi kuanzia asubuhi mpaka sijui saa ngapi ya usiku, sijui saa 4, sijui saa ngapi. Ikifika tumechoka, ndani ya nyumba ninaona tuko wenyewe tu wawili. Sikio nilikipatapata. Nilikipatapata siku hiyo mpendwa. Story ilivyoisha nakwambia, ujue tu nilifumua hizo nywele na kuhakikishia. Kilichonipata nilifumua. Ananiambia, anasema, anahadisia mimi na wenzie sasa. Nimekaa hapo chini wananisuka. Ili tumalize haraka, maana siku ya safari mimi imefika. Nataka niwe na muda wa kufanya mambo mengine. Hey. Ninamsuka, ikifika tuko ndani ya nyumba nao tuko peke yetu tu wawili. Saa ya chakula tuna njaa, chakula tunaenda chumba cha pili, chakula hicho cha moto. Yule dada anakula anarudi kusuka, nywele haziishi. Anasema kilichomshtua usiku, akasema, akamwambia yule mama aliyekuwa anamsuka, mama nimechoka, naomba niache kusuka, nitakuja kumalizia kesho. Anasema ghafla anaona nywele dakika chache baada ya hapo nywele zimeisha kusuka.
Kilichomfanya atoke pale mbio, anasema saa, kama nakumbuka ushuhuda vizuri, anasema alisema saa ya kusema nywele zimemaliziwa kusuka, anataka kulipwa. Yule mama alienda chumba cha pili, pesa zilimtokezea hizo hapo. Yule mama hayuko naye, yuko chumba cha pili, hamuoni. Pesa hizo hapo. Yule mama dada alitoka pale mkuku. Yule dada sio Mkristu, kwa taarifa nilikuwa mjinga wa kutosha. Wananisuka watu sio Wakristu hata. Naruhusu wanishuke, wanishike kichwa. Na mimi saa hizo ninamsaidia huduma mtumishi wa Mungu. Wapendwa, watu wangu tunaangamia kwa kukosa maarifa. Nilikuwa mjinga, acha nishuhudie mimi, sioni aibu, itaokoa mtu. Naruhusu mtu ashike hichi kichwa. Na mimi naenda kumsaidia, mimi ni mkalimani wa mtumishi wa Mungu, akisimama madhabahu ya Mungu. Nilirudi kutubu. Nilitubu vya kutosha nilivyopata ukweli ya Mungu. Na nilipata hiyo ukweli miaka kadhaa baada. Kumbuka, Roho Mtakatifu anaheshimu utashi wa mwanadamu. Kuna mwingine hii message itamkwaza, ataskip. Bwana Roho Mtakatifu hatakukimbiza, hata kuamsha usiku kukuambia. Atakayesikiliza, atakachoamua ni yeye mwenyewe, atahukumiwa kwa yeye atakachofanya. Sasa mpendwa, hebu imagine nilikuwa mjinga kiasi gani. Nimalizie shuhuda hiyo nywele. Kichwa sasa yule dada anamalizia hivi, aliumwa baada ya kusuka ile jini, aliugua, anasema kwa sababu wao sio Wakristo. Anaelezea, alinielezea alikuwa anaelezea tuliokuwa pale, alikuwa ninasukwa na watu kama watatu, sijui wanne, watatu. Alielezea, oh by the way, nilikuwa ninaombea nywele, naziombea na hizo nywele. Utatakasa kitu kiovu, utatakasa kitu ambacho hakimpendezi Mungu. Watu tulikuwa wajinga sana. Anasema alipelekwa kwa waganga kadhaa kuaguliwa hivyo. Ndio huyo anakuja anashika kichwa changu saa hizo. Saa hizo anakaribia kumaliza kunisuka mimi sasa. Mpendwa, nilikuwa mwili kama nimemwagiwa maji. Baada ya pale niliumwa kichwa cha kunitosha. Zile nywele nilifumua. Niliishia kufumua. Lakini baada ya pale unadhania nilikuwa niliacha kusuka? Nilikuwa sijapata hizi information nazo share na wewe. Niliendelea kusuka. Naenda nasema mimi nikasema basi nitasuka nywele zangu mwenyewe, nitaachana na marasta. Huyo mpendwa anayesema yuko hapa anasuka, ameokoka. Anakuruhusu unaombea nywele zako. Rasta zako ulizonazo unaziombea, unazifanya unachofanya. Mimi nilikuwa ninaosha, nilikuwa Roho wa Mungu alikuwa ananihurumia, anajaribu kunielekeza hivi vitu sio vizuri. Yaani nilijikuta hivi nikisukia rasta zinaniwasha. Nikasema ngoja nizioshe kwanza. Naziosha hizo rasta, ndio napelekwa eti nasukwa. Huyo mama alikuwa anakuruhusu, hebu tuombe kabla tujaanza. Wanakuruhusu unasali unavyosali. Akimaliza anakusuka. Siku moja kwenye saluni yake nilishuhudia. Yeye aliruhusu siku hiyo nisukwe na dada mwingine. Tulisali tunavyosaligi, huyo dada ananisuka. Yeye mwenyewe mwenye saluni alikuwa anamsuka dada ambaye ni kahaba. Najuaje ni kahaba? Nguo aliyovaa. Najuaje ni kahaba? Alikuwa amelewa madawa ya kulevya, sijui ni kitu gani alikuwa amelewa. Alikuwa yeye every now and then, kila baada ya dakika chache anaomba ruhusa kwenda chooni. Mnasikia chooni sikiko hapo karibu na saluni, humo humo ndani, mnasikia anatapika. Alitapika kama mara mbili. Sijui ni pombe ile ilikuwa inamtoka, sijui madawa ya kulevya, Mungu anajua. Hebu niambie, hapo ilikuwa imekaribia mimi kupata hii neema ya kusikia neno hili, maneno ya shuhuda hizi. Nikaacha huo mchezo. Mpendwa, na kuelekeza sio peke yako kama bado unasuka, sio peke yako ulikuwa umekosa hekima. Ni neema ya Mungu. Nilipiga magoti na kumshukuru Mungu. Niliposikia ushuhuda wa kwanza, nilifanya uchunguzi mwenyewe. Nikakuta shuhuda ziko nyingi mno kutoka nchi mbalimbali. Hatupaswi kusuka rasta. Hatupaswi kusuka nywele zetu wenyewe. Hatupaswi kuchoma nywele. Hatupaswi kutumia blow dryer, mpendwa. Na chunga na tubu kwa maneno ya kusema nywele zangu ni ngumu, nywele zangu ni mbaya, nywele zangu, unakosoa Mungu alichokuumba. Tubu, rudi, piga magotini, tubu kwa kumaanisha. Utahukumiwa kwa hiyo statement. Utahukumiwa. Oh, na mbaya zaidi, mume wangu itakuwaje? Mpendwa, mume wako hana mbingu ya kukuweka, mama. Hana mbingu ya kukuweka mume wako. Mume wako ukija kufa, atalia, oi oi oi, mke wangu jamani. Mke wangu fulani fulani jamani, nilimpenda sana. Mke wangu nitafanyaje? Mke wangu. Ukishazikwa mpendwa, wewe unasimama utaenda mbele ya kiti cha hukumu kwa wakati wako.
Ukisimama pale utasema mimi nilikuwa mke wa fulani, utahukumiwa kama wewe. Alafu mume wako atafanyaje? Anaendelea na maisha yake. Naye ataendelea na safari yake kama yeye mume wako. Kama ni kuoa ataoa, kama na neema asioe, labda ameokoka ameamua asioe, hatujui. Mpendwa, acha kutumia sababu ya mume wako kuwa msafi. Tengeneza nywele zako vizuri, osha vizuri, peka mafuta vizuri. Mume wako anaruhusiwa kuziona nywele zako, ziweke vizuri. Tafuta vitambaa vinavyomachi nguo zako. Tafuta vitambaa vya usafi. Kama utabana tu uko ndani ya nyumba, unabana tu, wanaita kubana mchicha, style ya mchicha. Yaani unafunga tu kitambaa, nywele huku zinaonekana, style ambayo itakubariki na itambariki mume wako. Kwa taarifa yako, mume wangu alinipenda mimi kwa sababu aliona picha yangu nikiwa na nywele. Nilikuwa mimi zamani, ninarudi na ushuhuda wangu wa mimi na nywele. Zamani sana, mwaka 2010 kama sikosei, au kati ya 10 na 12 hapo, niliendaga kuombewa nyumbani. Nilikuwa na shida nyingi sana za kiroho. Sana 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 za maisha. Nikakubali kwenda kuombewa kambi ya maombi karibu siku 10. Roho wa Mungu alikuwa ameshaanza kusema na nafsi yangu pale. Mimi binafsi. Hakusema na wale watu wa Mungu nilikuwa naomba nao pale. Yaani tunakutana sehemu ya maombi, kuna nyumba ambazo ni nyumba za maombi. Mnaenda pale mnafunga, walinifundisha neno, walikuwa wale wananisaidia sana. Na ni pale Mungu ndipo alipoanza kupanda mbegu ndani ya moyo wangu ya kushuhudia na kutumika. Sasa pale ni Roho wa Mungu alinisemesha niache kuweka mawigi. Angalia wanadamu tulivyokosa utii. Niache kuweka mawigi, niliacha wigi zangu pale na actually niliambiwa na dhahabu nilikuwa nazo, niliambiwa niachane na dhahabu. Kumbe Roho wa Mungu anajua. Unajua mimi Roho wa Mungu anavyosema na mimi binafsi huwa anipagi sababu. Haniambii nakwambia hiki kwa sababu. Ananiambia fanya hiki. Fanya hiki. Huwa mimi natii. Fundisha hiki. Acha hiki. Haniambii sababu. Sasa nilitii, niliacha. Nikaja nikakata nywele, nikaanza upya, nikaishi maisha yangu miaka ile miwili. Nikaja nikakutana, ndio maana nilikutana na mtumishi wa Mungu. Nywele zangu ni za kawaida, natural. Aliniona nikiwa na nywele natural, nimebana tu, mnaita style ya mchicha. Ndio nilivyokuwa naishi. Nywele zangu zilikaa hivyo hivyo, sikuweka dawa. Mbaya sasa tatizo nilivyokuja kuolewa, kuanza kuboresha mambo, kuanza kujiweka vizuri na mimi kanisani kwao nisionekane mshamba, ujinga wa wanadamu, ndio maana nilirudi kusuka. Ndio maana nirudi kusuka. Wala nini, yeye alikuwa anaona mimi ninachofanya cha mila yetu, kawaida zetu, hakutaka, hakuona shida. Tunaendelea, ninaongelea kusuka na kina mama. Mama, leo ninashuhudia kwa sababu nilikuwa nina mzigo. Tutahukumiwa kwa kukosoa na kujiweka kichwa hiki kutokuelewa thamani yake. Kingine, Roho wa Mungu alinisemesha mimi binafsi kwamba waambie kina mama wengi wananililia kwa maombi mbalimbali. Mengine ninaweza kujibu, lakini mengine ninashindwa kwa sababu wamevaa vitu vya shetani, wamevaa vitu vya kuzimu kichwani mwao. Wewe umeweka human hair mpendwa, na rasta zako umesuka na vingine. Mungu anajibu maombi kwa neema yake. Mungu anajibu maombi, anaponya. Tena anaweza akakutumia hata wewe ukaombea wengine wakapona wakafunguliwa. Lakini kuna vitu vingine anashindwa kukutendea. Na hatari zaidi, una mlango unao kichwani umeweka wa shetani kukushambulia, una vya kwao. Kuna mtu alikuwa anaombewa mahali, na shuhuda mbili. Hii moja, kabla ya kukutana na mtumishi wa Mungu huyu, nilikuwa namsaidia huduma ya maombezi mama mmoja wa Kenya. Alinipa ushuhuda mmoja ambao mimi wakati, kwa sababu nilikuwa tayari niko nywele zangu ni natural, wala sikuwa na hamu ya mawigi kabisa wakati ule. Huyo mama anasema aliombeaga mtu hapa hapa nchi ya Marekani. Mama wa mweusi, of course, alikuwa amevaa wigi. Sijui kama ni Marekani mweusi au Mwafrika. Sikumuuliza taifa la huyo mtu. Anasema wigi katika purukushani za maombi, unajua watu wanaangukaga nini? Wigi likaanguka chini. Pu! Anasema lile wigi lilisogea, lilisogea kutoka male madhabahuni. Choka mwenyewe na roho yako usikie. Kuna wengine wanaombewa, mapepo yanaongea kwamba vitu hivyo vya kichwani tunavyovaa, tumevaa vya shetani. Mpendwa, Ngoja niendelee kusema. Mpendwa, unachovaa kitambaa, kuna baadhi yetu sisi kutokana na aina ya huduma tunaoifanya, baadhi yetu sisi, nasema mimi specific, nimekatazwa kununua kilemba dukani nikavaa. Yaani kuna baadhi ya vilemba, sio vyote.
Kuna vingine naweza naruhusiwa kuvaa, vingine nazuiliwa. Huwa nasikiaga Roho wa Mungu anasema vipi? Nimetupa vingi mno. Naendelea Roho wa Mungu, hiki ni sawa, hiki ni sawa. Unaweza ukasema, ni kwa urahisi nakata tu vitambaa dukani. Ndicho nafunga kichwani. Kwa urahisi. Kwa sababu kuna vya kazini, kuna vya nyumbani, kuna vya wakati wa huduma na vitu kama hivi. Sasa mama, vingine pini, chepeo, pini hizi. Kuna pini ambazo labda unaenda kwenye sherehe, kuna harusi ya mtu, unaenda kwenye sherehe fulani, kuna pini zina mng'aro. Yaani pini inaua fulani. Hiyo ni nini? Ni sawasawa na hereni tu. Acha kuweka kichwani. Sasa wewe Mungu atakuonesha tu vizuri cha kufanya. Pini za ming'aro ni jewelry, ni hereni. Achana navyo. Kama ukiamua, yani ukiamua, amua moja kwa moja. Unataka kwenda mbinguni? Unaelewa kwamba njia ni nyembamba? Amua. Amua kumpendeza Mungu kwa gharama yoyote. Amua. Hizo shuhuda nimekupa kuhusiana na kutokuelewa. Yote hata mimi upuuzi ndio kwa nafanya ni kutokuelewa thamani ya kichwa hiki. Thamani ya kichwa hiki. Na ninapofunika kichwa, ninamheshimu Mungu. Nijajifunika na mheshimu, natunza heshima kwa mume wangu, natunza heshima kama mama anayemfuata Kristo, ninafunika, ninatunza heshima kwa Bwana Yesu ninayemwamini, ninatunza heshima. Yaani mpaka nimekuja kujiona kama vile sitaki hata nywele zangu zionekane kwa watu wa nje. Ni mimi binafsi. Kwa maana kuna ile unajua tunaweka hayo mawigi na kujipamba kwingine, si tuonekane vizuri. Uonekane vizuri kwa nani? Sawa, mume wako, sawa. Mume wako anapovutiwa na hayo, kuna wanaume pia wanaovutiwa. Mpendwa, neno la Mungu limeshasema. Tunaambiwa Mathayo 5:28 inasema, lakini mimi nawaambia, kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Narudia, lakini mimi nawaambia, Mathayo 5:28, kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Mpendwa, unapotamanisha watu kutumia kichwa chako, nywele, mapambo ya usoni, nguo zako, kutembea kwako, una makusudi kabisa, makusudi unataka upendezeshe watu, umezini. Anayezini ni nani? Mzinzi. Wazinzi hawatafanya nini? Hawatauona ufalme wa mbinguni. Shuhuda zinasema hivi, nilipofanya uchunguzi, walionyeshwa watu maono. Yale macho yaliyokuwa yanakuangalia, mapepo yatatesa yule mtu aliyesababisha watu wazini naye, atateswa kulingana na idadi ya wale watu. Yani ni vitu siwezi hata kuongea. Ni mateso yasiyoelezeka mpendwa. Ni mateso yasiyoelezeka. Kama ulikuwa watu wanazini zaidi ya wewe kwa ajili ya shape yako unaionesha, hayo maungo yako yatakavyofanyiwa na vifaa vya moto. Watu wa Korea wanasema hivyo hivyo. Watu walioonyeshwa maono Marekani wanasema hivyo hivyo. Watu walioonyeshwa maono Nigeria wanasema hivyo hivyo. Walioonyeshwa maono Tanzania wanasema hivyo hivyo. Mungu asemi uongo. Asemi uongo. Mungu sio mdhalimu. Kuna mtu anapendaga kusema hilo neno. Mungu sio mdhalimu. Anatoa nafasi. Mtu mwenye yule ambaye atakuwa tayari kutubu atatubu. Sasa tuchunge tunapojipendekeza, tunapojipendeza samani. Twende kwenye point inayofuata. Kichwa chetu ni jinsi ya sisi kupokea mambo ya kiroho katika roho zetu na nafsi zetu. Twende kwenye mfano. Walawi 8:12 inasema hivi, kisha akamimina mafuta hayo ya kutia kichwani mwake Haruni na kumtia mafuta ili amtakase. Tunaona kichwa chetu ni sehemu ya kutakaswa. Ndicho maana kuna wale ambao wakiwekewa wakfu, kuna madhehebu au makanisa ambayo kuwekewa wakfu, mafuta anazungumzia matakatifu, wanamiminiwa nini? Mafuta. Acha wale manabii wa uongo wale wanaotoa mafuta kuzimu, wanauzia watu na nini. Kichwa ni sehemu ya kupata upako. Ndicho maana ukiombewa unaingia kwenye huduma, labda mchungaji wanaweka mikono kichwani. Ndicho maana tunajichunga nani anashika kichwa chetu. Sasa mchungaji wako mfahamu vyema. Ninakuomba kama unaenda kanisa ambalo watu wanajipamba, wanapaka makeup na kuvaa marasta, piga magotini, omba Mungu akuelekeze kanisa lililo sahihi, kwa sababu una hatari sana. Uko sehemu hatari. Nasema hivi kwa ukweli kabisa. Kama yule mchungaji uko kwenye hukumu, utabeba naye hiyo hukumu. Pale anapotesewa, ukiingia kule kuzimu, anasema huyo alikuwa wa kwangu, huyo mlete. Mpendwa, mpendwa, ninasema kwa hivi, sio kwamba nimkwaze mtu, ninasema hivi kwamba tujichunge sana. Tuone tena kwenye upako. Samueli 1:16-13. Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Daudi alipokea upako wa ufalme na roho ya Bwana alipokea kupitia kichwa, kupitia mafuta. Kwa hiyo watu wanawekewa vichwa wanapokea Roho Mtakatifu, wanawekewa mikono kichwani wanapokea Roho Mtakatifu. Ndio maana mchungaji wako wakati mwingine akikuombea, kama anaongozwa na Roho wa Mungu vizuri, anakuwekea mikono kichwani. Kama ni ametunza utakatifu, ni sawa, hakuna shida. Ni sawa, anakuwekea mikono kichwani, baraka, labda unatoa fungu la 10, ni baraka, anakuwekea. Haleluya, Mungu wa Israeli atusaidie. Anakuwekea mikono kichwani, unaombewa uponyaji. Ndicho maana wanasema chunga sana. Ni mchungaji gani umejiweka chini naye? Chunga sana. Chunga sana. Tunaonywa Timotheo 1:5-22. Samahani, ni waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 5 mstari wa 22 inasema hivi: usimuwekee mtu mikono kwa haraka, wala usizishiriki dhambi za watu wengine. Ujilinde nafsi yako uwe safi. Kwa wale ambao wana kwenye huduma ya maombezi, unaweza kuwa ni mwanamama unasaidia huduma ya maombezi, unaombea watu wafunguliwe. Usiogope kugusa mtu. Kama uko msafi, Roho wa Mungu akuongoze though. Roho wa Mungu akuongoze umguse wapi mtu. Unaweza ukaongozwa unamgusa mtu tumbo, umguse mtu kichwa, umguse mtu pale ambapo Roho wa Mungu anakuongoza, begani. Ili mimi kwa mfano huduma, wakati ninafanya huduma ya maombezi na yule mama wa Kenya, kabla sijaolewa na mtumishi wa Mungu, kiukweli mimi sijui ni huduma gani nilikuwa nayo. Nilikuwa ninaambiwa kina mama wale kina dada, ninawakumbatia hivi, nawakumbatia, ninaomba sikioni, na sikupata shida yoyote. Wataanguka kilio, kwa sababu nadhani ule uchungu waliokuwa nao, au sijui ni kitu gani walikuwa wanafunguliwa. Wengi wao, sio wote, wengi wao nilikuwa naongozwa hivyo. Kwa hiyo tunaishia wanaomba, wanalia, wanafunguliwa, wanaachiwa, tunakaa kama ni mashauri. Ndio hivyo ilikuwa mimi ndio kazi yangu. Yeye anawaombea, wanatapika, wanafunguliwa, mimi naendelea. Sasa Mungu alikuwa anajua kwa nini anafanya hivyo. Na ni wachache siku hizi ninaweza nikaongozwa kufanya hivyo. Ninaofanyia hivyo ni sana sana ni watoto wangu, watoto wangu wa kuzaa, ninaombaga nao hivyo. Na watoto wangu wengine baadhi ya wa kiroho ninaomba nao hivyo. Wengine labda ni baadhi, inategemea. Kwa hiyo Roho wa Mungu akuongoze ni jinsi gani uwekee watu mikono au ni nani umwekee mikono. Sio kwamba uogope, hapana. Tunazungumzia, ndio maana kuna umuhimu kama hujawahi kujazwa na Roho Mtakatifu au huna uhakika na kujazwa kwako Roho Mtakatifu, kuna mafundisho yanahusiana na hayo. Haleluya. Kwa hiyo mpendwa, hapa nimeongea na kuna mengi ya kuongea. Tafadhali jitahidi sana, jitahidi sana kuelewa hili somo. Elewa thamani ya kichwa chako. Nimalizie kwa kusema kichwa chako pia kimeunganikana na hatima ya maisha yako. Ukisoma Mwanzo 48 mstari wa 14, unaona hapa inasema Israeli akanyosha mkono wake wa kuume akauweka juu ya kichwa cha Efraimu aliyekuwa mdogo, na mkono wake wa kushoto akauweka juu ya kichwa cha Manase, huku akijua atiavyo mikono, maana Manase ndiye aliyezaliwa kwanza. Unaona hapa mikono alitamka vitu vya kuashiria hatima za wale watoto na zilitimia. Kichwa chako kina muhimu sana mpendwa. Nimeongea mambo mengi, unaweza ukawa na maswali, unaweza ukawa na comment, unaweza ukatoa comment hapo chini ya huu ujumbe, karibu. Ukihitaji mawasiliano, Aliyeshare hii video na wewe, chini ya hii video kutakuwa kuna link ya kupata wewe mawasiliano, tusemezane, tujibizane. Mwenye biashara ya saluni, ninakuombea Bwana Yesu akusaidie, kwa sababu uko kwenye biashara ya ambayo utakuja kuulizwa maswali magumu sana siku ya hukumu. Vifaa unavyotumia kwenye saluni yako, mapambo unayowekea wanawake, unashirikiana katika kufanya vitu ambavyo sio mapenzi ya Mungu. Makeup zilikotengenezwa, vifaa vinavyotengenezwa, huna uhakika navyo. Mwingine anaweza akasema naweza nikatumia poda yangu tu mwenyewe, sijui nimeitengeneza mwenyewe kutumia cornstarch. Unajua acha kumkosoa Mungu. Wanja, sijui malipstick, sijui manini, sijui mwingine anasema mafuta, sijui kama uso, mdomo umekauka, mpaka mafuta ya kawaida, sio ya kung'aa, kila mtu anaangalia mdomo wako umefananaje. Mpendwa, njia ya kwenda mbinguni ni nyembamba na ni wachache watakaoiona. Je, kwamba Mungu ni mdhalimu atupe kitu kigumu tusichokiweza? Hapana. Njia yake, amesema nira yake ni nyepesi. Ukimkubali Yesu, ukakubali yote. Aliyesema beba msalaba wangu unifuate, alimaanisha ni kubeba msalaba wetu na kumfuata. Na yeye ni mwaminifu, atakusaidia hatua kwa hatua, utampendeza. Na sio tu kwa mambo leo nimezungumzia mambo ya kichwa, ila roho yako, nafsi yako, kutii neno, kutenda mema, kumwogopa Mungu, kutokuhukumu watu, kutunza utakatifu, usihukumu mtu, usiseme vitu vibaya. Kutunza utakatifu ni package nzito sana. Inabidi ukae, utulie, ujifunze na utii, uende hatua kwa hatua. Tuko hapa kwa ajili ya kusupport watu wa Mungu katika hii safari ya kwenda mbinguni. Maanake na sisi pia Bwana Yesu anatupitisha kwenye njia hizi. Bwana Yesu akubariki sana. Asante kunivumilia muda wote huu, na ninaomba endelea kufuatilia masomo ya sio tu sisi bali wa watu wengine wanaofundisha neno la Mungu katika kweli na roho. Ubarikiwe sana. Ni mimi Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Asante.